Bila shaka msimu huu wa sikukuu, mtazamaji, ni msimu wa kutoa, na wangwana wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Kwingineko ni kwamba mzee mmoja katika mtaa wa Sultan Hamud kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa anashabikiwa na wengi kwa matibabu yake ya kienyeji. Mzee Joseph Lane anatibu mifupa kwa kuinyoosha tu kwa kutumia mafuta, mate yake, kisha anaipuliza sehemu. Baadhi ya wagonjwa wametoka hospitalini na kupona chini ya ulinzi wa mzee Leina. Licha ya kuwa hana elimu yoyote hata uwezo wa kutunga sentensi ya Kiswahili, Leina anaamini ni kipawa alichonacho kutoka miaka ya 90. Nicholas Wambua alimtembelea mzee huyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Karibu Sultan Hamud. Mwendo wa saa 4 tayari watu wameanza kumiminika humu. Chumba hiki ni kidogo mno. Ndani ni kitanda pekee ambapo lazima aliye ndani aketi ndiposa aufunge mlango. Ni kwa mzee Joseph Leina Nengalash. Ametambulika kaunti ya Kajiado na kaunti zingine kama daktari wa kiasili wa mifupa.
Kazi yake ni kutibu tu na hakuna dawa anatumia, ni kutumia tu hiyo mate yake, anaona anaipuliza hivyo vile mliona, na kunyorosha tu hivyo inapona.
Samuel Nanapo yuko miongoni mwa wagonjwa waliomtembelea mzee kwa siku ya leo. Ana tatizo la mgongo baada ya kupata ajali ya pikipiki.
Lakini hasa vile amegusagusa nasikia hasa siko mbaya.
Anagusa namna gani?
Si ana paka vaseline kwa mkono, anatengeneza, ananyorosha hivi, ananyorosha, alafu inakuwa sawa sawa.
Ni chungu.
Hey, chungu.
Wengi wa wagonjwa wa mzee Leina wanasema wamekuwa hospitalini ila hawajasaidika. Baada ya kumtembelea Leina wanashuhudia mabadiliko. Matibabu yake ni rahisi mno, mikono yake kunyosha viungo, kisha anatumia mafuta kutemea sehemu mate na kisha anapuliza.
Amu ekipewa Enkai naa tenegila oltung'ani
Sasa anasema ni kipawa tu ya Mungu alipewa na Mwenyezi Mungu, ajui alitoka wapi.
naa enegila oltung'ani neyai sipitalini nepiki esimiti nalotu aitau naitoki aen ilo tung'ani ninyototo alo.
Hata mtu akifunjika huwa anapelekwa hospitali, anawekwa simiti na anakuja anaibomoa hiyo simiti na anaifunga na inakuwa mzuri.
Atemea mate mkono, akishatemea mate mkono afanye hivi, anapuliza na anaendelea na nini? Na kusugua mgongo. Hasa utapona.
Ni uchungu sana, kama mtu hawezi vumilia hiyo uchungu, anaenda anachukua daktari anamdunga hiyo sindano ya kupunguza uchungu.
Joseph Leina amekuwa akifanya kazi hii tangu mwaka wa 1994 na japo hana masomo ya mifupa, ameimarika na kuwaacha wengi wakijiuliza maswali kuhusu uwezo wa mikono yake na mate ya mdomo wake.
Sasa mtu alikuwa anashika tu namna hii na hakuna turubini ya kuangalia na hakuna sitima na anajua na mkono inajuaje?
Emayiana pookin
Huwa ni baraka kutoka tu kwa Mungu juu huwezi fanya bila hiyo mkono, na huwezi sasa mkono ndio inafanya alafu unapuliza na hiyo nini, kwa hivyo yote inakuwa ni baraka tu kutoka kwa Mungu.
amu esiai Enkai wena terit.
Chini ya uongozi wa aliyekuwa gavana wa Kajiado Ole Nkedianye, Leina alituzwa kwa huduma yake kwa jamii kwa kupewa cheti hiki ambacho kimemfungulia milango zaidi na kuipanua biashara yake.
Kuanzia hapa mpaka Loitokitok mpaka Kajiado, yeye ndio nafunga.
Wengi wamejaribu njia za kisasa, lakini sasa hivi wameona ni bora tu kupata njia za kiasili kuweza kupata haya matibabu. Nicholas Wambua, KTN News, kutoka Sultan Hamud.
Bila shaka ni kipawa cha aina yake. Shukran sana Wambua kwa taarifa.